Haraka
Yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu akamwambia Petro,
Ukisikia mwanafunzi ambaye aliyopendwa na Yesu ni nani? Kama hamjajua, sio Peter, ni John.
Peter, njoo.
Hata unapomaliza hii kitabu cha John 21 hapo mwisho mwisho, Yesu wameargue na hata wakamuuliza na akawaambia, na nikisema Yohana hatakufa mtadu. Ukimalizia hapo unaweza ona inaulizana. Na sasa nikisema ya kwamba Yohana hatakufa mtadu, kwa sababu they knew. Na ni kweli Yohana hakukufa. And that's why alienda mpaka kisima cha Patmo ili aonyeshwe revelation. Yeye ndiye ameandika Ufunuo, akaonyeshwa vile dunia itakavyokuwa. Si mnakumbuka akaandika katika nini kisima cha Patmo? Aliambiwa nikisema hata kufa mtadu, kwa sababu alisukuma na yeye. Hii kitabu ni ya mwisho hii ya John. Ukisoma hapo itakwambia, lakini usifike hapo. Sasa John ndiye alikuwa anapendwa, nataka ujue hivyo. Akaambia Peter, akamwambia aje?
Yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu akamwambia Petro, huyu ni Bwana.
Aje? Na ninauliza aje? Mtu kupenda mtu mmoja sana kuliko wale wengine ni dhambi? Kwa hivyo ukiona nimependa mtu hata kanisani sana, msipige kelele, kwa sababu hata Yesu alikuwa na hivyo. Kuna mtu alipenda.
Petro aliposikia haya,
Petro aliposikia haya akajifunga nguo zake, kwa sababu alikuwa uchi.
akajifunga nguo zake, kwa kuwa alikuwa uchi,
Chapo kwa maji.
naye akajitosa baharini.
Aibu. Hebu imagine, hiyo ni aibu gani? Ulijikomiti hapa. Ati Yesu, mimi sasa hata ukienda wapi mimi nitakuwa nataka watu ninafua wa. Ameenda, umeona kama maisha inaanza kuwa ngumu, umeona urudie kazi yenye ulisema hutarudia. Sisemi mambo ya kazi, nasema mambo ya kuwa disloyal. You are not committed to the obligation ambao ulisema. Ni watu wangapi hapa kanisani wamekuwa kigeugeu, vigeugeu? You said you'll be committed to this ministry. How much are you committed? Umeamua that I'm your pastor. Why do you search for other pastors? You go to other fellowship, but you don't go kwa fellowship yenye umejiandikisha. How faithful are you in your fellowship? Wewe ni mwaminifu kivipi? Kwa hiyo jina lako linaonekana katika ushirika wa Jerusalem. Unaonekana mara ngapi? How faithful are you? How loyal? Simon, kwa sababu ya muda walipelekana pelekana. Akasuka akamuita akamwambia Simon, kuja. Baadaye kando wakaona moto ikiwaka. That's what the Bible says. Wakawa wameshika samaki wengi sana, lakini kando pakawa na samaki na mikate. Ilitoka wapi? Hii neno ilifanya hata mimi niamue kuhubiri bila mchezo. Nikajua ya kwamba nikifanya kile Mungu hajasema naweza ishi na shida. Watu wengine even right now you are struggling because you are disloyal. Unajua mahali unapostahili kuwa, lakini you are not there. You know very well. Umeona hata sikia vizuri. Vijana wengine naongelesha hapa, already unajua haustahili kuwa kwa hiyo kikundi unaendaga nacho na bado unatembea nacho. You are disloyal. Baadaye this what happened. Akaenda, nataka ukimbie kwenye mstari kama mshime umeiona. Akamuuliza mara tatu. Je, walipokula pamoja wakamaliza kula samaki na mikate ambao hawakujua mahali imetoka? Kwa sababu jambo moja ningetaka kukuambia, Mungu ni mwaminifu. If you are royal, kama angekuwa royal, Mungu alitaka kumuonyesha ya kwamba bado ungekuwa unakula. Na hata asubuhi leo nikaambia watu, nimegundua kumbe kula samaki asubuhi na mikate ni mzuri, because it was very early in the morning.
Tunakimbia 15.
15.
Basi walipokwisha kula,
Hapo hajasikia kwanza nimesema kukula samaki na mikate asubuhi sio dhambi.
nitaanza kukula hata mimi sikulali sana.
Hata mimi nimeona it was early in the morning. It was early in the wakakula samaki na mikate. Ba are alafu 15.
15. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petero, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda?"
Na mtu mzuri usikimbilie kuuliza mtu kwanza akuwa njaa. Hata mtoto wako akikosea, mpe chakula kwanza. Kama unataka kumchapa, mchape kama ameshiba. Atachukua kiboko kali sana na Yesu. Kwanza kuku mahali ambapo ukicha chakula ilitoa kula hizi samaki. Baada ya kumaliza kukula.
Yesu akamwambia Simoni Petero, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?"
Aje, je, unanipenda?
Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda."
Uongo. Kama unanipenda ungelisha kondoo zangu.
Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu."
Kama unanipenda, juu inaonekana unanichezea.
Kama unanipenda.
Akamuuliza mara ya pili.
16.
Hey.
Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda?
Je, ikaanza kunoki.
Akamwambia, "Ndiyo Bwana,
Simon akaanza kunoki. Sikiza, sasa sikiza ya pili. Ndio Bwana.
wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, "Chunga kondoo zangu."
Ya kwanza lisha kondoo. Ya pili akamwambia hata kama unanoki.
Chunga.
Akamuuliza mara ya tatu.
17. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro akahuzunika.
Sikiza, unafikiri ameno? Mwambie mwenzako hata ukinoki pasta ataongea. Na bado hata hajaongea, ataongea. Akanoki, akahuzunika. Akamwambia si wewe Yesu unajua bado nakupenda. Simalize mshiri.
Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, "Wanipenda?" Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe
Tunajua. Acha kunisumbua.
umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu."
Lisha kondoo zangu. Sasa ni mara ya pili anajaribu kuonyeshwa wewe umekuwa disloyal. Tuliachana na wewe vizuri lakini umebadilika sura. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mambo mawili. Mtu ambaye amejicommit na baadaye amegeuka. Tuko na watu wengi katika kampuni na katika institution na katika huduma na katika boma, watu ambao ni vigeugeu, vigeugeu. They are not loyal. Na wacha niwaambie, kwa sababu nitawafundisha mambo sita, kwa nini nafundisha mambo ya royalty. Wacha tuangalie mtu ambaye alionyeshana the true royalty. Kwa sababu lazima tuangalie wenye walionyeshana true, kwa sababu Simon hajaonyeshana true loyalty. John, the book of Ruth, Ruth 1:16. Ruth 1:16. But Ruth said, give up requesting me to go away from you or to go back without you. For where you go, I will go. And where you take your rest, I will take my rest. Your people will be mine, and your God will be mine.
Kitabu cha Ruth 1 aya ya 16. Naye Ruth akasema, "Usinisihi nikuache,
Usinisihi nikuache.
nirejee nisifuatane nawe,
Wacha kuniambia niache kuachana na wewe.
maana wewe uendako
Maana wewe uendako nitakwenda.
nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa.
Nitakaa.
Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Watakuwa watu wangu. That is a true loyalty ambayo tunataka. Tunaelewa Ruth alifuatana na Naomi, kuwe na giza, mambo yawe mazito. Na kuambia ni watu wachache sana, hata labda hapa hakuna, hata mimi siko mahali. Very few who are loyal. Very few people who are loyal. Nimekaa na watu nimeona hata huduma, very people who are very loyal. Huyu dada ameolewa katika boma ya kina Naomi na bwana yake ameaga, already ameaga, lakini stadi yake ni hii: as long as hata kama mume wangu alikufa, mimi I am so loyal to this family, sirudi nyuma. Wacha kanisa tuanze kujenga, wacha challenges zikuje, Wacha msikie masengenyo ya kina pastor na huko. Hakuna hata kurudi kanisani. Kuna watu hawakujali kanisa hii kwa sababu walisikia nikisengenywa mahali. Ama Pastor Sophie akisengenywa. Do you know how I'm committed to Pastor Muraya? Wacha kusema hapa na mdomo. Tunataka kuona actions. Are you loyal? Are you loyal to this ministry? Ruth amekuata liwe na liwalo. Naomi, don't tell me to go back. Where you will go, I will go. Your people will be my people.